Haba watu iko na benda udaku sana. Sasa mimi anaona msijana nashindwa, mbona watu naongei maneno na abana fika mpaka na point, abana guza point yake. Kila mtu nasema hii msijana bana yake namwambia tu mabicha alafu nawacha yeye. Sababu gani bana nawacha yeye? Sababu yeye ametengeneza kucha vibaya ama yeye anatengeneza kucha mzuri ndio bana nawacha yeye? Wacha mimi anamwambia nyinyi. Kila mtu anabita hivi bita hivi around the bush na bush. Kwa nini kuja na straight na to the point? Namwambia watu kinagaubaga kwa sababu iko mtu mwingine fahamu hakuna. Sasa iko namna hii, mimi sasa nabatia nyinyi udaku. Chukueni chai, chukueni soda kama ni baridi, kama ni chai bana warm, chukueni moto, kaeni hapo chini, mimi namwambia nyinyi. Sasa hii msijana ilikuwa jirani yangu. Sasa hii msichana bana yake siku ya Christmas abana beleka yeye jumbani. Sijui kama iko na bibi ingine huko jumbani. Sasa hii bibi yake siku ya Happy New Year bana ikaenda begi yake. Bibi kaona hii bana imeenda peke yake, sawa. Sasa hata mimi wacha mwambie yeye Happy New Year pia mimi anaenda wapi? Anaenda jumbani yetu. Msichana ikakuja ikamwambia bana yake, nitumie mimi besa, anatengeneza nails. Bana akatumia yeye besa. Bana hata msichana ni bumbafu wallahi, ni jirani yangu mimi najua yeye bana iko akili. Sasa msichana akatumiwa besa ya kutengeneza nails. Banake akaambia banake akamwambia baby, wewe ametengeneza kucha. Bibi akamwambia yeye baby ametengeneza kucha. Akamwambia basi tumia mimi picha, tumia mimi picha hiyo kucha yako. Hii msichana ni bumbafu, abana iko akili, abana jua kucheza smart. Msichana ikapiga nini? Akapiga picha akatumania bwanake. Hii boyfriend pia ni stupid, ni bumbafu ingine hata kushinda hii msichana. Hii boyfriend abana beleka hii msichana jumbani yake, pia ni kama alikuwa anacheza bibi yake. Akachukua msichana akapeleka msichana ile lodge ya ile kwa Kware, ile lodge unajua uko bande ya jenga huko, kabeleka yeye huko. Hii msichana pia yeye ni ng'ombe abana iko akili, bumbafu, stupid. Mimi abana naona mwanamke yenye hakuna akili kwa hii dunia hii, msichana number one mimi naona yeye. Bedela anaweka mguu juu ya tiles na piga picha, anapiga picha juu ya ile kiatu yenye anakata hivi kama sambusa. Hiyo slippers ni ya wapi? Hata kama ni wewe, hiyo slippers ni ya wapi? Kama ingekuwa ni mimi ningesema ni ya msikiti. Unajua msikiti yetu sasa sisi kama ile masaa yenye sisi anaendanga kutawadha pale kwa tap na ikiwa hivyo slippers ndio mtu sivae kama iko mzuri inatoka naenda nayo. Sasa hii msichana bana Muislamu, hii msichana ni Kristo. Eh? Sasa hii msichana navaa ile slippers nakata hivi kama sambusa. Wewe anataka kusema hiyo slippers ni ya wapi? Hiyo slippers ni ya wapi hata kama ni wewe? Kama ni Muislamu mimi angesema hii slippers inatoka pale msikiti yetu. Lakini hii slippers inatoka wapi? Swali, sababu bana yake nawacha. Kila mtu naweka question mark. Bwana yake sababu gani nawacha? Bwana yake, hebu angalia hii slippers, angalia slippers. Wewe unaona hii slippers ni ya wapi? Wewe msijana wewe habana jua kucheza smart. Na si msijana peke yake. Mwanamke ikicheat lazima atashikwa. Lakini mwanaume hata ikicheat miaka 20 wewe habana jua. Kama ni mwanaume ingeweka mguu chini ingepiga picha. Lakini msijana akibole sana. Bole sana jirani yangu amekosa bwana namna hiyo mwaka Januari. He, bole sana. Ile mtu najua Katunge, tafadhali mwambieni Katunge rudi kazi. Leo ni tarehe ngapi Katunge hapana rudi kazi, na nimetumia yeye fare. Nimebemberesa yeye, nimechoka. Ambieni Katunge arudi kazi. Watoto ni 9. Wanaongojea, naulizia mimi Aunty Katunge. Tafadhali endeni huko jumbani yake. Ambieni Katunge bosi yake nasema arudi kazi. Sawa? Alafu mimi nitanunulia nyinyi.